Ladies and gentlemen, Faima ama Fahyvanny ameamua kuweka wazi kila kitu kinachoendelea kati ya Rayvanny pamoja pia na yeye. Kwa this time watu wengi ametaka kuapprove kwamba yeye alikuwa sio king'ang'anizi kwenye mapenzi ama mahusiano kati ya yeye pamoja na Rayvanny, kwa sababu kuna kipindi watu walikuwa wanaamini kwamba labda Rayvanny alikuwa akifosiwa ndoa pamoja na Faima, lakini kumbe ukweli uko wazi. Na kibaya zaidi ni kwamba Rayvanny anaogopa sasa hivi kuna video ambayo Faima anayo na imeonekana kuwa ni ya siri sana, ambapo Faima anatamani sana watu waweze kufahamu unyama na mambo machafu anayoyafanya Rayvanny Vanny Boy. Ni kuhusiana pia na video chafu ambayo ilionekana pia kunukuliwa ama kuchukuliwa na ilikuwa inahusiana kati ya Rayvanny pamoja na mdada wa kazi wa Faima pale nyumbani kwao. Of course ni kwamba Rayvanny aliamua kupita na mtoto ama mdada wa kazi aliyekuwa akifanya kazi kwenye familia ama nyumba kati ya Rayvanny pamoja pia na Faima mama JD Van. Of course hii ndio imeonekana kuwa ndo issue ambayo imeleta haya yote mpaka kufikia hatua kwamba Faima na yeye natamani pia Watanzania wajue na wafahamu. Sasa Rayvanny amekuwa akipambana sana na kumplease Faima ili mradi asivujishe video na asiweke mambo hadharani, kwa sababu of course tunafahamu kwa brand ya Rayvanny jinsi ambavyo ameendelea kuilinda na kuipambania. Issue kama hizi zimekuwa zikifanya pia wasanii kuweza kushushwa kwenye hadhi fulani. So ni jambo ambalo hivi sasa limeonekana kujulikana na kugundulika kwamba kumbe ishu ama kidudu mtu ilikuwa ni mdada wa kazi aliyetembea na Rayvanny Vanny Boy. Sasa video anayo Faima, hatujajua je, anaweza akareact na kuirelease video hiyo ama atapuuzia kama vile ambavyo Rayvanny amekuwa akipambana kumwomba msamaha na kumfanya pia haya yote yanayoendelea yasijulikane kwa mashabiki zake, kwa sababu inaonekana mpaka hivi sasa ni mtiti mtiti. Sema kwa wale wanaotumia nguvu nyingi sana wakati wa tendo la ndoa, solution ni Bwana Nguvu ama nguvu za kiume. Nambari zake ni 0789210279. Hapo utakuwa umepata dawa.